Kikao kinaanza kwa pingamizi kutoka upande wa mashtaka. Wakili Katuga, Lissu anauliza kuhusu mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye alipeleka summons kwa shahidi. Mheshimiwa Lissu: Waheshimiwa majaji, hili pingamizi halina maana. Shahidi mwenyewe amesema summons alipelekewa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni ofisa wa serikali. Mahakama haiwezi kujua kama shahidi ni mkweli au mwongo. Kwa hiyo swali langu ni halali. Katuga ambaye ni wakili wa serikali anaingilia, anasema sisi tunaomba swali hilo shahidi asiulizwe. Hii inaweza kupelekea utambuzi wa shahidi, wafuasi wake, researchers wake wanaweza kumtafuta. Mheshimiwa Lissu akasema, naomba ondoa hiyo kauli, mimi sijazungumzia kuhusu wafuasi wangu. Katuga akasema, naondoa, ilikuwa by the way, lakini msimamo wetu ni swali hilo lisiwe la asili yake. Mahakama ikasema tunadhani uendelee na cross examination bila kumtaja jina. Hapa tunaona dramatic tension. Lissu anajaribu kufichua ukweli, lakini mahakama inalinda usalama wa shahidi. Ni mfano mzuri wa balance ya cross examination na protection ya witness. Mheshimiwa Lissu akaendelea, shahidi, umekujaje hapa? Shahidi akasema nimepanda basi. Nani amekulipia nauli? Nimejilipia mimi mwenyewe. Umefika wapi? Kwa ndugu yangu. Msikilizaji, hapa Lissu anachambua independence na transparency ya shahidi. Shahidi anasema amesafiri mwenyewe, amelipa mwenyewe, lakini kuna wasiwasi wa external pressure kutoka kwa wafuasi au viongozi. Mheshimiwa Lissu akauliza, waambie majaji kama kuna kiongozi au mfuasi anajua unakuja kutoa ushahidi. Shahidi akasema ndio, wapo baadhi. Mheshimiwa Lissu akasema waliwahi kukutishia? Shahidi akasema ndio. Mheshimiwa Lissu akauliza, unajua hilo ni kosa? Shahidi akasema hilo ni kosa la jinai. Uliwataja? Siwezi kuwataja kwa usalama. Hapa tunaona fear factor. Shahidi anathibitisha kutishiwa, lakini hawezi kutoa majina. Lissu anatumia hii kuonesha pressure na fear on credibility. Mheshimiwa Lissu akaendelea, waeleze majaji ulitoa taarifa kituo cha polisi? Shahidi akasema ndio. Akauliza tena, kituo cha polisi kipi? Sasa nikitoa taarifa hiyo hapa si nitakuwa navunja usalama? Hebu jibu bwana, tusisumbuane. Shahidi, hebu jibu hilo swali. Mahakama ikaingilia kati. Akasema shahidi, nilitoa kituo cha polisi cha Ilomba. Mheshimiwa Lissu akasema ulipewa RB? Shahidi akasema ndio. Mheshimiwa Lissu akaendelea, umeitoa hapa mahakamani? Shahidi akasema hapana. Mheshimiwa Lissu akaendelea, polisi walichukua hatua gani? Shahidi akasema walisema watafuatilia. Mheshimiwa Lissu akaendelea, waambie majaji kama kuna mtu yoyote amekamatwa. Shahidi akasema hapana. Lissu akauliza tena, waambie majaji kama kuna mtu yoyote amepelekwa mahakamani. Shahidi akasema hakuna. Angalia msikilizaji, Lissu anachambua lack of enforcement and follow up ya polisi. Shahidi anathibitisha tuhuma hazina matokeo, jambo linaongeza mgongano wa credibility. Mheshimiwa Lissu akaendelea, kwa heshima majaji, sina swali lingine kwa shahidi huyu. Wakili wa serikali akaingia, leo tuna shahidi mmoja, tunaomba break kidogo, kisha tutaje shahidi mmoja aliyebaki kwa sababu jana hatukupumzika. Mahakama ikasema, mshtakiwa unasemaje? Lissu akasemaje? Utaratibu huu tutachukua muda mrefu sana. Mahakama ilisema upande wa serikali ulete mashahidi wasiopungua watatu, lakini hawajaleta. Upande wa mashtaka wanatakiwa wawe na mashahidi wengine kama walivyotakiwa na mahakama. Katuga ambaye ni wakili wa serikali akasema, jana tulisema tutakuja na shahidi mmoja, then twende kuargue application yetu. Hatukuweza kuleta mashahidi wengi kwa sababu ya objection. Mahakama ikasema nadhani twende break fupi kwanza, tukirudi tuendelee na shahidi huyu, kisha mambo mengine yatafuata. Msikilizaji, kwenye hii sehemu tunaona limitations za Lissu kwenye cross examination. Mahakama inalinda usalama wa shahidi. Pia kuna tension kati ya upande wa mashtaka na upande wa utetezi. Pia mbinu za strategic break na planning ya mashahidi inavyoonyesha ni jinsi kesi kubwa inavyopangwa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, haya ni maoni 10 ambayo yametokea kwenye hiki kipindi. Namba kwanza, mbinu ya Lissu ya cross examination. Lissu anatumia mbinu ya memory gap ili kuonyesha tofauti kati ya maneno ya shahidi na maandiko ya polisi. Anauliza maswali ya kurudia, hayo maneno yapo au hayapo, jambo linalosababisha shahidi aibuke. Hii ni strategic questioning, kuonyesha mapengo, changamoto na upungufu wa credibility wa shahidi. Pia kuna jambo jingine la pili ni pingamizi la upande wa mashtaka. Wakili wa serikali Katuga anajaribu kulinda usalama wa shahidi akitaka baadhi ya majina yasitajwe.
Lissu anachambua hilo kwa uangalifu, akionyesha kuwa anataka kuibua ukweli bila kuhatarisha usalama, na hii inaonyesha balance muhimu katika mahakama. Cross examination inabidi iendelee, lakini usalama wa shahidi unatakiwa kulindwa. Jambo la tatu ni uchunguzi wa credibility wa shahidi. Shahidi anakiri maneno makubwa lakini hayaonekani kwenye maelezo rasmi ya polisi, yani hayapo. Anathibitisha kutishiwa na baadhi ya viongozi lakini hawezi kutoa majina kwa usalama. Lissu anatumia hili kuonyesha bias, fear na external pressure juu ya shahidi. Jambo la nne, kuna tofauti kati ya maneno na maandiko. Shahidi anasema alipelekwa polisi na kutoa taarifa, lakini hakuna mtu aliyekamatwa au kupelekwa mahakamani. Hii inasababisha mapengo ya evidence na kuibua tofauti kati ya tuhuma zilizoorodheshwa na matokeo halisi. La jambo la tano, kuna tension na strategy ya kesi. Upande wa mashtaka una pingamizi, Lissu wanashughulikia kwa uangalifu na mahakama inaweka vikwazo kwa usalama wa shahidi. Hii ni simulation halisi ya dynamics ya courtroom strategy, ikionyesha jinsi cross examination inaweza kupanua au kupunguza mwongozo wa shahidi. Jambo jingine la sita ni maelezo muhimu ya mfumo wa sheria. Shahidi anasema kuwa hana uelewa wa sheria kuhusu uchochezi au kuzuia uchaguzi. Lissu anachambua hili kuonyesha ukosefu wa uelewa wa shahidi, jambo linalopunguza uzito wa ushahidi wake. Jambo la saba ni psychology na pressure. Shahidi anakiri kukumbuka maneno yanayomfanya ajichanganye, na Lissu anatumia mbinu ya psychology questioning kuonyesha jinsi memory na biases zinavyoishi na zinapunguza ushahidi wake. Pia inaonyesha fear factor, lakini hataki kutoa majina, hataki kudhihirishwa mbele ya wafuasi wake. Jambo la nane ni strategic pause na dramatic effect. Mahakama inaweka breaks, Lissu anatumia hizi pauses kuongeza mvutano na suspense. Hii inasaidia watazamaji na wasikilizaji wa podcast kuelewa maana ya kila jibu na mapengo. Pia kuna impact ya shahidi ambayo ni jambo la tisa. Ushahidi wa shahidi P9 unaonyesha tofauti kubwa kati ya polisi, matukio halisi na maneno ya mashahidi. Lissu anayochambua na kuonyesha kwamba baadhi ya tuhuma hazina msingi wa haki ya kweli wa kutumia precise questioning. Jambo la 10 na la mwisho ni lesson kwa wasikilizaji. Cross examination si tu kuhusu kuuliza maswali, bali ni kuibua ukweli, kuonyesha mapengo na kuthibitisha credibility. Katika kesi hii, maneno kama hayapo yanageuka kuwa kiashiria cha differences between reality na reports. Shahidi P9 alipelekwa mahakamani kutoa ushahidi dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Mbinu za Lissu za cross examination zinaonyesha tofauti kati ya maneno ya shahidi na maandiko rasmi ya polisi. Upande wa mashtaka ulijaribu kulinda usalama wa shahidi, ikionyesha balansi ya mahakama kati ya cross examination na ulinzi. Shahidi anakiri kutishiwa na fear factor kuathiri memory na credibility yake. Maneno ya shahidi makubwa hayajawekwa kwenye maelezo rasmi, yani hayapo, jambo linaloonyesha lack of documentation na evidence gaps. Lissu anaibua ukosefu wa uelewa wa sheria na difference between statements na actual events. Kesi inaonyesha mbinu za strategic questioning, psychological pressure na courtroom drama. Kauli kuu iliyojitokeza hayapo, ikionyesha kwa nini cross examination ni muhimu kuibua ukweli.